Kampeni ya usafi iliyozinduliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambayo ni zoezi endelevu, imemuibua diwani mstaafu wa kata ya Upanga Magharibi Ilala, Godwin Mbaga, ambaye amefunguka na kusema haya.
Awali tumezoea operesheni za kusafisha jiji zinakuwa zina gharama kubwa sana kwa halmashauri zetu, lakini zinakuwa zinaambatana na kikosi kikubwa cha mgambo, watu kupigwa, mara nyingine hata mabomu kurushwa ili kufanya usafi. Lakini Mheshimiwa Amos Makalla kwa kweli amekuja na staili ya ajabu kabisa, staili ya kipekee. Badala ya watu kupigwa mabomu kufanya usafi, watu wanacheza mziki, wanafanya usafi wenyewe. Tumeshuhudia leo hapa katika eneo hili la Muhimbili ambavyo Mheshimiwa Amos Makalla hakuna mgambo yoyote ule aliyempiga mtu wala kufukuza mtu, lakini watu wote waliokaa holela, waliokaa na uchafu, waliondoa uchafu wao wenyewe huku wanacheza mziki. Hii ni staili nzuri sana, inafaa kuigwa, kwa sababu swala usafi ni la mtu mwenyewe. Unapoweza kumwelimisha mtu kwa namna ambavyo mkuu wetu wa mkoa anafanya na mtu akafanya usafi wenyewe, kuna uwezekano wa jambo hilo likadumu. Tumekuwa siku za nyuma tukiona kampeni za afya zinasema mtu ni afya. Leo hii tumethibitisha vile ambavyo utu wa mtu unaweza kuthaminiwa na viongozi, pale ambapo tumeona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam waliweza kuungana pamoja, na kipekee kabisa tunamshukuru Profesa Janabi, mkurugenzi wa taasisi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambavyo ameweza leo kutoka na kuungana na mkuu wa mkoa katika kufanya zoezi hili la kudumisha afya katika mazingira haya yanayo karibu na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Profesa Janabi ameonyesha mfano wa pekee kabisa kwa viongozi hususan nizungumzie wa hii hospitali ya taifa ya Muhimbili. Badala ya kusubiri wagonjwa waje ndani, ametoka nje kuhakikisha kama mazingira ni safi na watu hawapati maradhi. Muhimbili wanao wagonjwa wengi ninaamini ambao wanatokana na maradhi haya ambayo ni ya uchafu, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba kipindupindu chanzo chake ni uchafu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alichokifanya kuungana pamoja na kurugenzi ya Muhimbili pamoja na jiji, kwa kweli ni taswira inaonyesha kwamba anajali utu wa watu kwa kuzingatia kwamba watu watapata afya njema kwa kuzingatia mazingira masafi. Aidha, nimshukuru Profesa Janabi ambaye ameweza kuunga mkono juhudi hii ya wazo sahihi iliyoanzishwa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya kaka yetu Amos Makalla kwa kuwapa uhakika wale wafanyabiashara wote walioondolewa kwenye maeneo na kuambia kwamba anakwenda kutengeneza mpango mzuri ndani ya hospitali, watakwenda watauza bidhaa zao pale. Waliokuwepo hapa wanauza matunda na vitu vya aina hiyo, na wenyewe ni sehemu ya dawa. Nimshukuru sana sana mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, uteuzi wake kwa namna watu wanavyoweza kukutana pamoja na kutekeleza mambo umeonekana kwamba ni uteuzi wenye weledi na uteuzi wenye tija kwa jamii. Mwisho, nitoe rai kwa wananchi wote wa eneo la Muhimbili, Upanga Magharibi na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Jitihada za mkuu wa mkoa Amos Makalla ni jitihada ambazo zinapaswa ziunge mkono, jitihada ambazo zinapaswa zidumu. Kisichodumu hakikufanywa. Kwa hiyo ili mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam awe amefanya, ni lazima sisi sasa tuinuke, tuhakikishe kwamba haya yote sasa yanadumu. Tunadumisha usafi, tunakuwa na nidhamu ya usafi, tunajielimisha wenyewe na tunaendelea kuwa na tabia hii ambayo leo tumeifanya ya kuondoa wenyewe sehemu ambayo tunachafua na kudumisha. Pamoja na kwamba mimi pamoja na familia ya Vincent Mbaga tulichangia katika zoezi hili shilingi milioni 1 kuunga mkono juhudi hizi za mkuu wa mkoa, lakini niahidi kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa na kwa wananchi wa eneo hili la Muhimbili kwamba nitaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa vitendo, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba hali hii inadumu. Katika operesheni hii ya usafi ambayo leo hii imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Moja ya jambo ambalo limefanywa ni kuondoa wafanyabiashara waliokuwa wakiuza matunda katika maeneo, katika mazingira ambayo yalikuwa ni machafu kidogo. Na nasema kidogo kwa sababu ya nidhamu, mazingira yalikuwa machafu kwa ujumla.